Naitwa Saum Rashidi, ni mwakilishi wa Ulingo, afisa mahusiano Ulingo, na nimekuja leo kujiandikisha kwa sababu tunaamini kabisa mchakato wa kujiandikisha ni haki ya kikatiba ambayo wote wa Tanzania tunatakiwa tuitumie. Na niseme tu kwamba nashukuru kwa mazingira yanavyoendelea, mazingira ya amani na utulivu ambayo kuanzia tarehe 11 katika mtaa wangu nimeona watu mbalimbali wakija kujiandikisha. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tukilitumia zoezi hili kikamilifu na tutapata viongozi ambao tunawahitaji. Wito wangu mkubwa kwa wananchi wote wa Tanzania, leo ni siku ya mwisho, lakini bado tuna muda mpaka saa 12 waendelee kujitokeza ili kuweza kuchagua viongozi wetu, kwa sababu kama tunavyojua kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 145 imetupa mamlaka ya kuchagua viongozi wa serikali ya mitaa na ibara ya 146 zote zinakwenda kutekelezwa katika mchakato huu. Niseme tu kwamba huu ni mwanzo wa uchaguzi kujiandikisha, lakini mazoezi mbalimbali yanakuja. Baada ya kujiandikisha kutakuwa na michakato ya kuwapata wagombea na hatimaye zoezi zima la kupiga kura mnamo tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwa sasa tumeona kwamba vyama vyote 19 vimeshiriki kikamilifu na vinaendelea kuhamasisha watu waendelee kujitokeza, na sisi wadau mbalimbali tumeendelea kusisitiza watu waendelee kujitokeza, lakini vile vile kuanza maandalizi ya kuwapata wagombea ambao watakuja kututumikia. Tuiseme tu kwamba kura yako moja ina thamani kubwa sana. Maadam umeweza kujiandikisha, basi uweze kuja kupiga kura mnamo tarehe 27 bila kukosa. Na nitoe tu wito kwa wenzetu ambao ni wasimamizi, wamebeba dhamana kubwa ya kuhakikisha hili zoezi linaenda kikamilifu. Hata hapa nilipokuja nimeona mawakala wa vyama mbalimbali ambao tunaamini kabisa huu mchakato umekuwa shirikishi. Na tuipongeze TAMISEMI kwa ambavyo imekuwa tangu mwanzo ikishirikisha wadau mbalimbali. Kama ambavyo tunajua tangu mwanzoni mwa tangazo hili yamefanyika mambo mengi. Sasa hivi najua tarehe 11 kulikuwa na mkutano wa vyama vya siasa, kuna mapendekezo ambayo waliyatoa na TAMISEMI wameweza kuyafanyia kazi, ambayo yote kwa pamoja tunaona kwamba yanapelekea mazingira ya amani na utulivu. Kikubwa zaidi, Watanzania tuendelee kuaminiana kama alivyosema kiongozi wetu mkuu wa nchi ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu mwenye dhamana na ulinzi wa taifa hili, kwamba anatamani na anatoa maelekezo kwa watendaji mbalimbali nchini waweze kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa huru na haki. Viongozi watakaopatikana waweze kutangazwa, lakini vile vile ulinzi wa amani ni jukumu la kila mwananchi. Kwa hiyo kila mmoja akitimiza wajibu wake tu, uchaguzi ambao ni huru na wa haki utaweza kupatikana. Kwa hiyo ni rai yangu kubwa kwamba pamoja na haya yote ambayo yanaendelea, taifa letu ni kubwa sana na limedumisha amani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuendelee kuidumisha hii amani ili sasa hayo ambayo tunayatarajia yaweze kutekelezeka. Uchaguzi utakuwepo, lakini maisha yetu kama Watanzania ni muhimu zaidi, na hasa tukiendelea kazi, kwa maana wakazi wa eneo husika ndio wenye dhamana ya kujiandikisha, na ndio maana hata viongozi mbalimbali umeona hapa yani lazima watutambue, mimi ni mkazi wa eneo hili. Sasa hii inaleteleza kwamba kwa ambaye amejiandikisha sasa ni muhimu pia aweze kupanga ratiba yake ili mnamo tarehe 27 aweze kuja kujitokeza kupiga kura, kwa sababu kama ambavyo nimesema tangu mwanzo, kura yako moja ina thamani ya kuleta kiongozi ambaye unamtaka. Tusikae pembeni tu kulalamika kiongozi huyu hatufai, kiongozi huyu mimi sijamchagua. Fanya maamuzi ya kuja kupiga kura na upige kura yako kwa usahihi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuja kupiga kura anaona mimi simtaki huyu, akamtoboa toboa macho, kwa kweli hapo kura imeharibika. Fanya maamuzi, uje upige kura na upige kwa usahihi, mchague kiongozi ambaye wewe unaona atakuja kuwatumikia. Na kama ambavyo nimesema, huu ni sehemu ya mchakato. Kuna michakato mingi inakuja, wa vyama vitateua wagombea wao, na wagombea ambao wana sifa na vigezo kwa mujibu wa taratibu watachaguliwa, lakini kutakuwa na mchakato wa kunadi sera. Kwa hiyo tutumie muda ule wa kampeni kuwasikiliza wagombea ili siku ya tarehe 27 tufanye maamuzi sahihi. Na kama ambavyo nimesema, dhamira ya Mheshimiwa Rais imeonekana wazi, Tangaza siku ya tarehe 27 kuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo tunaona kabisa kila mmoja kwa nafasi yake anaweza kuja kushiriki huu mchakato wa kupiga kura kikamilifu kabisa, kwa sababu atakuwa ni siku ya mapumziko, aje apige kura, aangalie, asubiri matokeo. Na tukishapiga kura tufuate maelekezo. Kuna huwa wakati mwingine kuna tabia ile ya kusema tukae vituoni tusubiri majibu. Hapana. Ukishapiga kura yako rudi nyumbani, subiri matokeo. Kwa kuwa utakuwa wamesikilizwa wagombea wote, basi mgombea ambaye atakuwa amepata kura nyingi kwa mujibu wa taratibu atakuwa ndiye mshindi wetu. Lakini usikae nyuma. Maadamu umejiandikisha, jitokeze siku ya tarehe 27 uweze kupiga kura yako na upige kura kwa usahihi. Imeshatoa tangazo kwamba leo ni siku ya mwisho, lakini tunaona katika baadhi ya vituo tuo kuna kusuasua kwa watu kujitokeza. Kama itawapendeza, tungetamani waongeze angalau siku za kuweza kujiandikisha ili tupate wananchi wengi zaidi watakaokuwa wamejitokeza ili waweze kutimiza haki hii ya kikatiba. Tunaamini kabisa TAMISEMI ni sikivu, inaweza ikalifanyia hili kazi na basi akaweza kutekelezwa na wananchi, kila mmoja akaweza kupata haki yake ya msingi. Lakini kwa upande tu labda niongelee changamoto kidogo ambazo nimeziona. Wakati mwingine tuboreshe mazingira, kwa maana katika maeneo kama haya watu wenye ulemavu wanaweza kukutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo miundombinu ikiwa rafiki kwa watu wenye ulemavu, watakuja na wenyewe kupiga kura bila kuona kwamba kuna kikwazo chochote kile. Kwa hiyo rai yangu, hata wakati watakapokuwa wanaangalia vituo wakati wa kuja kupiga kura, wazingatie na mahitaji ya watu wenye ulemavu ili kila mmoja aweze kupata haki hii ya kikatiba.
KM Online TV.